Naam, tukiachana taarifa kuhusiana na maambukizi ya Ebola, sasa tusonge mbele. Serikali imeanza utekelezaji wa mikakati ya kina ya kupunguza athari za mvua chache ambayo imeathiri uzalishaji wa chakula, huku serikali ikijiandaa pia kwa mvua inayotarajiwa ya El Niño. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kwamba serikali inatekeleza kila hatua itakayowezekana ili kuwalinda wakulima dhidi ya hasara na kuhakikisha kwamba hakuna upungufu wa chakula katika sehemu zote nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki, serikali itatoa kipaumbele kwa hatua za kuzuia mafuriko, maporomoko ya ardhi na tope, pamoja pia na kuhakikisha kwamba usafirishaji wa watu, bidhaa na huduma hazitaathirika.
Mvua kubwa imetabiriwa kunyesha katika msimu wa mvua wa Oktoba, Novemba na Disemba na huenda zikawa mvua za El Niño. Mvua hiyo huenda ikanyesha wakati ambao nchi imepokea mvua chache ambayo imeathiri uzalishaji wa chakula katika baadhi ya maeneo makuu ya uzalishaji wa chakula nchini. Uzalishaji mdogo wa mahindi ambayo ni chakula kikuu nchini sasa unatishia usalama wa chakula cha taifa. Na sasa Naibu Rais Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa serikali inatekeleza hatua mbalimbali za kuwalinda wakulima na kuhakikisha usalama wa chakula baada ya mvua kuwa chini ya kiwango ambacho hakikutarajiwa.
We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food.
Akizungumza baada ya kuongoza mkutano wa ngazi ya juu uliowakutanisha mawaziri na makatibu wakuu katika makazi yake rasmi ya Karen, Kindiki alisema kuwa serikali inafuatilia kwa karibu hali ya hewa inayobadilika na kuratibu hatua za kukabiliana na ukame wa sasa pamoja na mvua za El Niño zinazotarajiwa baadaye mwaka huu.
The government will go out of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country.
Miongoni mwa hatua zinazozingatiwa ni kugeuza mazao ya mahindi yaliyoharibika kuwa chakula cha mifugo ili kuwasaidia wakulima kurejesha sehemu ya gharama walizotumia baada ya kupoteza mazao yote. Kuhusu mvua za El Niño, miongoni mwa hatua za kipaumbele ni kusafisha na kuzibua mabomba ya maji hasa jijini Nairobi ili kupunguza hatari ya mafuriko makubwa mjini.
We are also looking at interventions around assisting farmers to prepare for the El Niño rains that are projected to start later in the year from around October, by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation that we can do to subsidize production and help farmers level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop.
Hatua hizi zinaratibiwa kwa ushirikiano wa wizara zinazosimamia kilimo, maji, usalama wa ndani, uchukuzi, nishati na usimamizi wa maafa, huku serikali ikilenga kupunguza athari za mvua chache na mafuriko yanayoweza kusababishwa na El Niño. Daniel Kariuki, KTN.